Yako mambo ambayo lazima myaseme, tuyaweke vizuri, lakini na ninyi pia mna changamoto. Mkikaa kwenye makundi ya WhatsApp kule mnalalamika kuhusu wageni kuingia kwenye leseni zenu, lakini nani anawapeleka? Ninyi ndio ambao mnawapeleka wageni pasipo kufuata utaratibu. Natoa maagizo leo, mtu yoyote mwenye leseni ndogo ya uchimbaji ambaye amemuingiza mgeni kwenye leseni yake pasipo kufuata utaratibu, kifungu cha 63 cha sheria ya madini kimetoa nguvu ya nini kifanyike katika mazingira hayo. Mojawapo itakuwa ni umekiuka masharti ya leseni na inaweza ikapelekea leseni hiyo mpaka kufutwa. Sheria inakataza wewe kumuingiza mchimbaji, kumuingiza mtu ambaye sio raia wa Tanzania. Wewe unamuingiza kinyemela. Ukipata mgogoro, serikali aje utatue. Sifanyi hiyo kazi. Yaani naanza kwanza na wewe mwenye PML uliyekiuka taratibu. Kwa sababu mkumbuke pia na nyie pia mna wajibu wa kufanya katika sehemu yenu. Mnao wajibu wa kufanya. Ni marufuku kwa mgeni yoyote kuingia kwenye leseni ndogo ya uchimbaji madini. Ataweza kuingia tu kama mmeingia naye makubaliano ya mkataba wa kiufundi na yamesajiliwa na kupitisha na tume. Vinginevyo mkichukuana kinyemela huko, alafu mwisho wa siku nataka serikali ije ingie katikati, hamuitendei haki hii serikali. Wakati mnakutana sisi hatukuwepo, taratibu zipo, mmezikiuka, alafu mkishindwana ndo mnataka waziri aende kuingia hapo. Hiyo kazi nasema sitaifanya. Nataka kila mtu aubebe wajibu wake. Na naibu katibu mkuu, RMO yoyote ambaye nitaenda katika mkoa wake, yaani mimi waziri ndo nikaenda kugundua kwenye leseni ya mchimbaji mdogo kwamba kuna mgeni kaingia pasipo kufuata utaratibu, RMO huyo ajiandae, nikiwa nageuza aongozane na mimi twende makao makuu wote Dodoma. Nitakuwa namfanyia kazi yake ambayo anapaswa kuifanya yeye. Tabibu huko hapa? Si ndo RMO pekee ambao uko hapa? Kwa niaba ya wengine wote kawaambie wenzako. Yaani nikiingia katika mkoa wako, kwa sababu mimi nazo taarifa, nikiingia kwenye mkoa wako, afu nisipite ofisini kwako, nikaenda moja kwa moja mpaka kwenye leseni ndogo ambao namkuta mgeni kaingia bila kufuata utaratibu na wewe upo, nikiwa nageuza kutoka kule narudi Dodoma makao makuu, ongozana na mimi. Tumeelewana? Urudi na mimi kutoka kwenye kituo chako cha kazi tuende makao makuu Dodoma. Sasa nitakuwa waziri na kufanyia kazi ambayo unapaswa kuifanya katika eneo lako. Hiyo kwa RMOs, wewe mwenye leseni, ndugu yangu, kama kuna NKMK. Kama kuna mtu yuko hapa ndani, nataka niwaambie kweli kabisa, kama kuna mtu yuko hapa ndani na yeye aliingia katika mkumbo huu, muanze kujitafakari mara mbili. Naanzisha operation kabambe kuanzia wiki inayokuja. Wakati mnaendelea kutoa maoni yenu hapa, lakini na operation kabambe. Kwa mtu yoyote ambaye kaingiza mgeni kwenye leseni ndogo kinyemela, na yeye pia ajiandae, sio ya RMO tu. Yeye ana nafasi yake, lakini na wewe. Nimesema.